Mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu utuvushaye Bwana katika siku nyingine mpya, saa nyingine mpya na sekunde nyingine mpya, kama ilivyokupendeza mfalme wa ajabu, haukuacha kumkomboa mwanadamu tangu ulipomtoa Masaya aliyetukomboa sisi, mfalme wa ajabu, tokea aina ya mateso. Lakini Mungu, ni siku nyingine tena ambayo Bwana amekusudia katika mwaka 2016. Bwana, tunasema asante kwa ajili ya uwezo wako Jehova, asante kwa ajili ya uwezo wako Jehova Shama. Lihimidiwe jina lako mfalme, maana sasa Bwana tunakwenda kuona mkono wako Mungu. Asante Bwana, katika jina la Yesu Kristo, na kabidhi watu wako katika mwaka huu Bwana mikononi mwako mfalme wa ajabu. Watembee na wewe Jehova Nisi, watembee na wewe Jehova Shama, watembee na wewe El Shaddai, maana hakuna Mungu wa milele zaidi yako mfalme wa ajabu. Na kabidhi familia ya Power of God Family Ministry Bwana, na yale uliyokusudia na kusema na mimi mfalme wa ajabu katika mwaka mzima juu ya habari ya mwaka mwingine mpya, kama ulivyosema kwamba kwa mkono wa nabii Bwana ulimtoa Israeli Misri, na kwa mkono wa nabii ukamhifadhi mfalme wa ajabu. Na imani kabisa Bwana, kwa mkono wa nabii umewatoa wana Power of God Family Ministry mwaka 2015 mfalme wa ajabu, na kuwaleta Bwana kwa hifadhi katika mwaka mwingine mpya 2016 Bwana. Lihimidiwe jina lako Jehova El Shaddai. Ni nani awezaye mambo makubwa kama haya? Hakika hakuna kama mfalme wa ajabu. Kama jinsi ulivyoweka ice juu ya bahari mfalme wa ajabu, ndivyo hivyo mfalme wa ajabu ukawashikilia watoto wako mfalme wa ajabu katika mwaka mwingine mpya. In the name of Jesus, in Jesus mighty name we pray. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. If you are happy, clap your hands. Hallelujah, Jehovah. We praise your Almighty God. We give you glory, Lord Jesus. We thank you, Lord. We honor you, Lord. There is no one like you, Father. You are God, you are God, you are God, you are God. You are God, you are God, you are God. You are great God in our life, Lord Jesus. We thank you, Lord. We thank you, Lord Jesus. We praise your Almighty God. Kuna mambo ambayo kwa nadharia ya kawaida hauwezi kuyaona, lakini yako very sensitive kiroho. Mungu ameanza na sisi na anatembea na sisi, kamaliza mwaka na sisi, ametuvusha kwa na sisi hapa mpaka mwaka wetu uingia mpya. Hakika Mungu anatupenda. Hakika Mungu anatupenda. Clap your hands if you're happy. Katika mambo makubwa ambayo Mungu aliniambia ambayo kwa nadharia ya kawaida kwa kimwili kuiamini kazi sana, lakini akaniambia kwamba safari katika mwaka 2016 Power of God Family Ministry itafanya overnight katika uwanja wa taifa mpya. If God say yes, nobody can say no. We are going to the new dimension. Heaven mandated. Our God is greater, we never fail. That's why we are here. That's why we are here. We are going to change the nation. We are going to demonstrate the power of God. We are going to demonstrate the power of God. Najua kuna mission na sababu ya Mungu kutuvusha mwaka huu. Kuna sababu ya Mungu kutuvusha mwaka huu. Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Lakini pia kwa mambo makubwa ambayo Mungu anayafanya, napenda nimshukuru pia kwa sababu Mungu amefanya siku ya leo niweze kuvuka na wazazi wangu walionizaa mimi na kuweka mahali hapa. Ningependa nimkaribishe babangu mzazi na mamangu mzazi mbele hapa ili kila mmoja aweze kuwaona.
Kwamba katika mwaka huu mpya niweze kuvuka nao. Ni wazazi walionizaa mimi. We thank God. We thank God. Mimi na imani kwamba Mungu alikuwa na makusudi wao kuendelea kuweka hai. Na mimi ni mtoto wa tatu katika familia ya Mzee Sanga. We thank God. Kwa maana Bwana anapofanya njia lazima atumie watu. Na Mungu kuweka hai maana yake ana mission na wewe. Know that God to make you still alive ana mission na wewe. Don't make yourself cheap. You are expensive. There is something big is going to happen in your life. There is something big is going to happen in your life. Kuna mambo kwa nadharia ya kawaida huwezi kuyaona. Nijaribu kuambia watu kwamba ukiwa uko hai wewe sio maskini. Ukiwa uko hai wewe sio maskini. Umaskini wajiletea mwenyewe. Mungu anapokuvusha katika mwaka mwingine mpya, ana mission na wewe. Kuna mambo makuu kakuandalia mbele. Na kama hajaandaa kwa kuweka, andaa kwa mwanao uliyemzaa. Ndio maana kufanya wewe uendelee kuishi. Is a mission of God. Hawezi kumwacha Mungu mtu akawa hai for nothing. Haijalishi umekosea ngapi, wakati mwingine unajihukumu kwa maovu uliyofanya. Hapana. Mungu anajua umekosea, ila kuna sehemu anakupeleka. Amesema pamoja na Isaka na Yakobo, Esau na Isaka kuwa na hitilafu ya kugombana, na Yakobo alikimbia, lakini Mungu alisema hivi, sitamuua Isaka, sitamuua Yakobo, kuhakikisha kwamba lile neno nililosema ndani ya Yakobo linatimia. Akafanya upatanisho kati ya Isaka na Yakobo. That's why ndiye Mungu wa Yakobo until today. Haijalishi umekosea mangapi, umekosea nani. Haijalishi una hitilafu na mzazi kiasi gani, Mungu anakuacha wewe uendelee kuishi kwa sababu ana mpango na wewe, ana agano na wewe. You are not poor, I'm telling the truth. You are not poor. You are not poor, you are not telling the truth. You are rich, that's why you are still alive. You are rich, that's why you are still alive. Don't make yourself poor. Don't kill yourself. Don't destroy yourself. God have mission in you. Ana mission na wewe. Kukuvusha mwaka mwingine upya, ana mission na wewe. Kuna mambo anakufanya na wewe. Ndio maana kaona mwaka mpya aufute kabisa ili asahau uovu wako, aanze upya na wewe. It's a mission of God. It's a character of God. Kuna wakati mwingine Mungu alikuita, una huduma ndani yako, lakini kuna mambo ulikosea mwaka 2015 yakakutia tamaa kwamba usiwe unamhudumia Mungu, lakini Mungu akufanya endelee kuishi ili mission yake ndani yako wewe ikapata kutimia. Mungu ana mission na wewe. Mungu ana mission na wewe. Wazazi wangu mimi mpaka nafika hapa wameokoka baada ya mimi kuokoka. Wameokoka baada ya mimi kuokoka. Ndio maana nakwambia not poor. Kufika hapa mamangu ameuza gongo ili mimi nisome. Mamangu ameuza gongo ili mimi nisome. I'm telling the truth. Lakini bado Mungu pamoja na yote aliyofanya alimwacha aishi kwa sababu katika uzao wake kuna mambo ya kuyafanya. I'm telling you the truth. You are still alive. You are still alive because there are mission in you. Alimwacha aishi na kupitia maisha yote hayo hapo. Ili katika uzao wake kuna mambo makubwa Mungu anakwenda kuyafanya. Na maana Mungu hakuangalia mambo yote yaliyofanyika nyuma. Aliangalia lile ule uzao ambao umsubiria Mungu. That's why I'm still here. That's why you are here. Love your mother. Don't curse your mother. Don't blame your parents. Don't blame your parents. Haijalishi wazazi wako wanapitia maisha gani, lakini wanapitia haya kwa sababu yako wewe. Mungu ameruhusu wewe uzaliwe katika wao kwa sababu kuna mambo makubwa anakutenda kwenye maisha yao. Usijilaani kwa wazazi wangu ni maskini, hapana. Kuna mission kwa wewe hapo. Sometimes you Your child or your daughter, you can't see. Why? Oh, mtoto wangu hajasoma, oh, ana akili, unamlaani bure. Haujui vitu unapitia, haujui mzigo gani kubeba ndani, haujui mzigo aliobeba ndani. Lakini laiti ungejua siri aliyo ndani mtoto ambaye hajasoma, hana akili, anisikilize, ungejua siri ya ndani, usingeendelea kumlaumu. Usidharau wazazi. Kuna sababu ya Mungu wao kuwafanya wewe uzaliwe. Manake Mungu anapotaka kufanya njia ya wewe uzaliwe, anapotaka kumtuma mtu, lazima acreate watu, lazima atumie watu. Hawezi Mungu kufanya in the spirit, lazima mtumie mtu ambaye ni human being like you kufanya mission yake. Kwa hao ambao Mungu awatumia, don't curse them, don't ignore them, just pray for them. Haijalishi wanaishi maisha gani, pray for them. You will see something big is going to happen in your life. Aidha mabaya au hali ya uchumi wanaopitia, wewe ndio sababu ya wao kupitia mahali hiyo hapo. Kwa sababu shetani anapiga vita ili wewe usisome au wewe usucceed. Lakini kwa sababu kuna mission katika uzao. Kuna mission ya Mungu katika uzao wako. Kuna mission ya Mungu katika watoto uliokuwa nao. Kuna mission ya Mungu. Sometimes unaweza kuhangaika kupeleka mtoto shule expensive shule na vitu kama hivyo, lakini I'm telling you, kama Mungu amekuruhusu wewe kuwa na watoto, haijalishi wanapitia maisha gani, haijalishi ibilisi anapiga vita kiasi gani, know that kuzaliwa ni mpango wa Mungu na kuishi ni mpango wa Mungu, na kuna mission ndani yao na inakwenda kufanikiwa tu. Our job is to praise God and to glorify Him. Is our job. Kwa sababu kuwa na mtoto ni mission ya Mungu, sio mission yako wewe. Kuwa na mtoto ni mission ya Mungu, sio mission yako wewe. That's why you're still alive. That's why you're still alive. Praise the Lord. Take your seat. And thanks, Mom. Thank you for God. Thank you for God. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Oh, we thank God, we thank God. Haikuwa rahisi kufika hapa. Kuna wengine walisimamisha vita kupigana na huduma ya Power of God Family Ministry, lakini walisahau kwamba hii ministry sio ya Sanga, ni ya Mungu. Na kwenye Power of God, hii ministry sio ya Sanga, ni ya Mungu. If you fight this ministry, ukifight na watoto wa Power of God, you fight with God himself. Kwa sababu hii ministry misingi yake iko mkononi kwa Mungu. Wao ministry zao zimefungwa na God ina succeed. Don't fight with the living God. Mungu anasema hivi, anachukizwa na roho ya kujiinua sana. Kama ministry ni ya Mungu haiwezi kufa. But ministry inakufa kwa sababu ni za watu, na mwanadamu anakufa na ministry pia inakufa, lakini ministry ya Power of God ni ya Mungu mwenyewe. Hata ikitokea Prophet Sanga Mungu ampenda zaidi, atakuja mwingine, wala sio ndoa hii, sio ministry ya ulisi wala sio ya ukoo, hii ni ya Mungu. Glory to God, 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 glory. In the mission of God, you to be here. You are blessed and you are going You are here. You will enjoy your Jesus this year. Hakuna masikini kwenye familia ya Power of God Family Ministry. No poor. Ndio maana Mungu aliposema na mimi akaniambia haya ndio mambo ambayo nitakwenda kuyafanya kwa watu wangu katika Power of God Family Ministry. Kuingia kwenye maombi, kutafuta uso wa Mungu ili Mungu atudhihirishie kwamba ni kweli ni yeye anatembea na sisi. Tulipoanza safari ilikuwa kama utani. Safari ya Power of God Family Ministry haikuwa kama utani. Haikuwa kama utani. Tulianza kidogo, lakini kwa kuwa mwanzilishi wa safari alikuwa ni Mungu, hivi vyote vimetimia ndani ya mwaka 2015. Kama Mungu katimiza vitu vyote hivi hapa, ina maana kwamba alitaka mwaka 2015 tumalize kila kitu, mwaka 2016 tutembee kwa ajili ya ministry. Pray the Lord. Pray the Lord. Aliponipa hii picha nikiwa naomba, nilitafuta graphic but to see the vision. Wakati natafuta logo ya ministry, nimwambia Mungu, natembeaje na ministry ambayo haina nembo, haina logo? Nataka nijue. Haikuwa rahisi. Lakini nilipokuwa kwenye maombi ya mfungo wa 7 days, wakati huo najifungia, naingia kwenye uvungu wa kitanda, nalala huko, najifungia mlango, natafuta Mungu aseme na mimi, ili mwaka 2016 niweze kutembea na kupeperusha bendera ya Mungu, kumwambia Mungu wa Israeli yuko na sisi. Kwa nilipoona vision hii iliponijia, nikapata shida kutafuta mtu wa kuicreate itakapokuwa. Ikabidi nikampa mtoto wangu wa kiroho aitwa Calvin, akajaribu kwa uwezo wake pia kuweza kupata meaning ya kile ambacho nilikuwa nakitaka, kwa sababu kilikuwa na picha na kile. Ikabidi nimtafute rafiki yangu, ndugu yangu, na sasa hivi mtoto wangu wa kiroho anaitwa Simon. Simon stand up. Yule ndio kafanya kile ambacho nilikiona kwenye vision. Kwa hiyo nilipompa picha halisi ilivyo, alikaa ili mtu maombi sana, akaomba Mungu amsaidie, akatengeneza kama alivyofanya. Kila aliyotuma nikamwambia hii no, akituma inaambia hii no, akituma sababu mimi naona katika roho, mpaka ilifika hatua tukapata picha halisi ambayo hii hapa, ambayo inatupa meaning halisi ya Mungu. That's why he is the king of creation. Katika uumbaji wa kuumba ulimwengu na wanadamu, alikamilisha zoezi katika siku ya saba. That's why you see the seven star. Seven star, he the God of creation. He the king of creation. Lakini we still alive and we eat, we drink. Because Yesu Kristo ni mti na tunda la uzima. And you see the tree and the fruits. Haijalishi upo kwenye mataifa au sehemu gani, lakini chakula kutoka kwa Mungu.
Na walishaye wanadamu ni Kristo. You see the Bible, everyone knows kwa Biblia ndio njia pekee ya kuiona mbingu. Bila neno we are nothing. We are still alive because of words. He creates us kwa sababu ya neno. Kwa hiyo tumia neno mimi na wewe kuweza kuishi. Alimtuma neno mimi na wewe tuifahamu ile kweli. Kwa huwezi kuikimbia neno, kwa maana neno ndio wewe unaishi. Na anaishi ndani yako ndio neno. Lakini you see the flower. Flower ni maisha ambayo tunaishi. The way you dress, unavyokula, una shine. Uwe ni ua, lakini ua katika Kristo. Ua katika Kristo. Hauwezi kupendeza, hauwezi kuonekana mbele za watu na kuthaminiwa bila Yesu kupendezesha. Mbele za Kristo wewe ni ua. You are shining, I'm telling the truth. You are shining. Jesus makes us shine. That's how we shine. Kuna color blue. Wakati mwingine watu wanapoona rangi ya blue wanafikiri mbingu tu. Ili wingu uliotufunika na rangi ya blue ni wingi wa rehema ya Mungu kwa wanadamu. Ili anga la blue uliona hivi ni wingi wa rehema ya Mungu kwa wanadamu. Ili mwanadamu anapokuwa amemkosea Mungu, ule wingi wa rehema uliokufunika na nafanya Mungu kwa nafasi nyingine pia ya kuishi. Glory to God. Kila mmoja anasema kwamba Mungu amejawa na rehema. Amejawa na rehema. Kwa nini? Kwa sababu najua kuna sehemu alikosea. Lakini mwaka huu we are going to shine. Tumeanza kupendeza. I see it. You are shining, I'm telling you the truth. You are blessed, I'm telling you the truth. You will enjoy your Jesus. And you are enjoying your Jesus. Color white, everyone knows. Mungu ni mtukufu na ni mtakatifu. Mungu ni mtukufu na ni mtakatifu. Is holy. Rangi nyeupe inaashiria utakatifu wa Mungu, uzuri wa Mungu na utukufu wa Mungu usiokuwa na madoa. The color white unasimama katika utukufu wa Mungu, kuashiria kwamba Mungu hana hata tone la uchafu, hata tone la uchafu. Praise the Lord. Lakini pia tuna rangi ya gold katika flower. Tuna rangi ya gold pia katika flower. Nani ambaye hataki hela? Nani aseme sitaki hela? Nani aseme mimi I don't need money? Anasema mimi bila hela nitaishi tu. You're wasting your time. You will get money. You will get money. I'm telling you. We need money in our life. We need money. Hauwezi kununua maji. Utatembea kwa mguu mpaka Kariakoo na Alikuwa na maana. Alikuwa na maana. Ile gold hakuicreate kwa ajili yake, alicreate kwa ajili yako. Mungu ni mtu wa cash, sio mtu wa kukopa. Anataka wewe uwe na cash. Ndio maana aliruhusu, alifanya nini? Aliruhusu fedha iwepo, fedha iwepo. Na ikumbuka siku ambayo Elijah alipokuwa akikimbizwa na mwanaume Yezebeli ili amuue, kilichomsaidia Elijah alikimbia, alikimbia kwa sababu alikuwa hana fedha, hana chakula. Lakini Yezebeli alikuwa na cash, ana chakula na ana majeshi. Elia akasema Mungu hawezi kuoperate, hawezi kudhihirika bila wewe kuwa na mwili. Mungu anaoperate katika watu wenye mwili. Unapokuwa uko hai na mwili unao, Mungu anaoperate na wewe hapo, anafanya kazi na wewe. Ila kama ukifa, Mungu afanye kazi na wewe. That's why Elijah akasema ni heri nikimbie nijisalimishe kwa sababu ya nguvu ya kisu cha Yezebeli. Nguvu ya kisu. Kisu. Alikuwa ni mwanamke lakini ana hela na ana majeshi. Elia na Mungu akasema, hapa nitakata kitu. Let me run. Kwa kuna wakati mwingine inapofika hatua huna fedha, usilete habari ya Mungu, sawa? Unapoingia sehemu huna fedha, usilete habari ya Mungu. They need money. Sasa unapoingia sehemu labda like kwenda kuangalia mpira, kiingilio 50,000, unafika pale katika jina la Yesu utaingia, watakubalasa. I'm telling you, watakubalasa. Elia hakuleta imani wakati Yezebeli anataka kumuua. Alisema salama yangu hapa, nitakapoanza kukimbia ndipo nitakapokuwa salama yangu. Kwa sababu nikifa hapa Mungu anamtumia nani? Ndio maana baada ya kufika mbele alidondoka chini. Akasema ni heri nifie kwenye mkono wa Mungu. Lakini ungekuwa mwenzangu na mimi, mtu anakuja na panga na bunduki, katika jina la Yesu, they will shoot you. Run, God will help you. Run, God will help you. Kwa meaning ni kwamba hivi, usitegemee hauna hela utafanya biashara. No, hauwezi kufanya biashara sababu huna hela. Usitegemee hata kidogo. Katika mwaka huu mpya, katika mwaka huu mpya wa neema, Mungu anamuuliza Musa kwamba una nini kwenye mkono? Anasema nataka kutembea na wewe lakini una nini kwenye mkono? I'm empty. Anasema siwezi kufanya kazi na wewe. Mungu anasema nataka wewe ufanye biashara kuuza vikombe au maji. Una shilingi ngapi? I don't have money. Sasa utanunuaje bidhaa? Lakini nakuombea kwa Mungu kwamba mwaka huu hapa milango ya fedha ifunguke. Fedha ikufuate wewe. Ikufuate wewe. Lazima uwe na Mungu kwanza, fedha namba mbili. Lakini Mungu kwanza. Na cash pia inahitajika. Lakini mwaka huu mpya, huu mwaka 2016 utakuwa na cash. Lazima katika mwaka huu mpya uwe na cash. Praise the Lord. Hatuwezi kutembea na imani za zamani. Kwamba unatoka nyumbani unaenda kanisani na mfukoni una shilingi 5,000. Unatoa kanisani unakosali, unasali gongo la moto. Unasema kwamba namwamini Mungu. Unatoa 5,000 yote, Anatembea kwa mguu. I'm telling you. Mungu afanye kazi na wewe, huwezi kubarikiwa. Praise the Lord. Nashukuru Mungu aliponiita, aliniambia kawafundisha watu kweli. Kawafundisha watu kweli. Usitegemee kabisa kama nyumbani huna chakula. Huu ni mwaka mpya. I'm teaching you things. As Mungu ameniambia, huu ni mwaka mpya. Usitegemee nyumbani huna chakula kabisa. Huna maharage, huna mkaa, huna mafuta. Alafu mfukoni una 10,000. Alafu ukaenda kanisani ukatoa 10,000 yote kama ndakula chakula, utalala njaa. And you will die. Huu ni mwaka kuelezana ni kweli. We have money. Huu ni mwaka kuelezana ni kweli. Ukifika pale kama niko na shilingi 10,000, ukiingia kanisani, angalia nyumbani unafanya nini? Piga mahesabu kwanza chakula kwanza nyumbani. Mungu anafanya kazi na watu walioshiba bwana, sio wenye njaa. I'm teaching you the truth. I'm teaching you the truth. According to the word of God. According to the word of God, katika Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Praise the Lord, praise the Lord. This is a happy new year. Ni mwaka wa neema na hakuna kuongea uongo. Ni ukweli tu, facts. Sababu kweli itakuweka wewe huru. Hatuna sababu ya kuwa waongo. Ya kusema uza kitanda, uza godoro, uza nyumba, eti kwa mtumishi wa Mungu, Mungu atakubariki, utalala nje. I'm telling you. Sio kwenye familia, utalala nje. Utang'atwa na mbwa, I'm telling you, na malaria yako haitapona, itakuwa sumu. Hata mtumishi akiomba hawezi kupona. Kwa sababu Mungu alikupa akili. Utalala nje. Praise the Lord. Praise the Lord. Mungu anapokupa fedha ana akili. Mungu anapokupa fedha ana akili. Praise the Lord. Wafalme wa Kwanza 19 1 mpaka 8. Praise the Lord Church. Anasema kudhihirisha kwamba na kufundisha haya sio kutoka kwenye akili yangu, bali ni Roho wa Mungu anayechukua nafasi kwa ajili ya kutembea na wewe katika mwaka huu mwingine mpya, kutembea na wewe katika mwaka mwingine huu mpya. Praise the Lord. Hauwezi kumpa Mungu fedha wakati wewe huna fedha. Hauwezi kumpa Mungu fedha wakati wewe huna fedha. Praise the Lord. Maandiko yananiambia, basi ikawa Ahabu akamwambia Yezebeli habari za mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe. Don't test God. Don't test God. Kama you need a blessing from God, unapokuwa na 100,000 ukitoa kumjaribu Mungu ni kwamba unaweza kutoa nusu au zaidi ya nusu ya ile hela, lakini usikae kutokuwa na hela mfukoni. I'm teaching you the truth. God will bless you. Kwa sababu Mungu anaanza na kile kilichokuwa mfukoni mwako. Aanzi na mikono mitupu. Hapana, ni uongo. Praise the Hautakwama tena. You will never be the same. You will never be the same. God himself ameanza na wewe. Ameanza foundation na wewe katika mwaka mwingine mpya. Maana Mungu hutembea na wampendao. Mungu hutembea na walio tayari. Ameanza na wewe mwaka mpya. You will never be the same. Hauwezi kuwa kama ulivyo. I prophesy to you in the name of Jesus. You will never be poor. You will never be poor. Our God is rich. You will never be poor. You will never be the same. Devil will never shake you. Mungu aliyekuondoa, aliyeruhusu akutenge na mwaka 2015 ana mission na wewe, anaanza upya na wewe. Ameruhusu akuseparate wewe na mwaka 2015 uingie mwaka 2016, hata hesabu hata tone la uovu wako, hata hesabu hata tone la uovu wako. Maana Mungu ni mtu wa kuanza na mtu upya. Amesema sitahesabu mabaya yako, bali naanza na wewe sisi. Huu ni wakati wa Mkristo kumpendeza na kumheshimu Mungu. Glory to God. Na kuifanya kazi ya Mungu and to demonstrate the power of God, to show the world kama our God is greater. It's our time to glorify God. Praise the Lord. Praise the Lord. Roho Mungu anipeleka katika maandiko katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Praise the Lord. Sometimes unaweza kujiuliza kwamba kwa nini umevuka mwaka mpya? Kwa nini umevuka mwaka mpya? Mungu anakuvusha mwaka mpya ili yale mambo ambayo yalishindikana kufanyika mwaka 2015 mwaka huu ni ya kwako. Kwa kile ulichokiandika mwaka 2015, I'm telling you, trip hii kinaenda kumanifest. Trip hii na mwaka huu you are going to enjoy your Jesus. Praise the Lord. Maandiko yangu na maandiko yanasema katika Mwanzo 12 anasema Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Praise the Lord. Mungu anamwambia kwamba hivi, wakati Ibrahim ametoka katika uhuru wa Kaldayo, anamwambia Ibrahim, toka wewe katika huu mwaka 2015, ingia mwaka 2016, I want to bless you. Anamwambia Ibrahim, toka wewe na nyumba yako, ondoka, ingia mwaka mwingine mpya. Katika mwaka huu nitafanya jambo na wewe. I'm going to change you. I'm going to use you. I'm going to bless you. I'm going to make you a big man in this nation. Praise the Lord. Anamwambia kwamba nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Praise the Lord. Mambo ya Mungu anakuambia wewe, aongee na Ibrahim, anaongea na wewe. That's why Bible iko pale, is for you. Anaongea na wewe, lakini kuna watu ambao Mungu amewaambia toka mwaka 2015 ingia mwaka 2016, lakini wewe you are still there. Mungu amesema toka, umetoka kimwili, kiroho uko kule. Mungu afanye kazi na watu kama hao. Mungu anaposema toka, I want to bless you, nini ni kama hivi? Anasema toka wewe na roho yako. Anasema toka wewe na roho yako pia itoke. Ikishatoka wote nyinyi mvuke mwingie mwaka mwingine mpya, ili kubariki. Na atakayekulaani katika mwaka huu naye atalaaniwa.
Nitakufanya kuwa mtu mkubwa. Kwenye nafasi uliyokuwa nayo kazini, naifuta na ipandisha juu. In the name of Jesus. In your business, kama ulistaki kwenye milioni 1, milioni 2, milioni 3, milioni 10, I'm taking you to the billionaire. Hiyo ndio level ambayo Mungu anataka wewe uwe. You will be a billionaire and you will testify. You will testify. Maana Mungu hawezi kusema kwamba I will bless you for nothing. Mungu hawezi kumwambia mtu nitakubariki for no reason. No. Amesema kwamba familia ya Power of God, vukeni sasa. Mwingie mwaka mwingine mpya. Na huo mwaka mwingine mpya naenda kuonekana. Nasi tumevuka. Haturudi nyuma. Baraka zinaanzia leo. Baraka zinaanzia leo. The blessing of God is upon you. Baraka za Mungu ziko juu yako. Unapoenda nyumbani, know that you are not poor. Just say I'm rich and enjoy your Jesus. Kama Mungu amesema kwamba the year of grace, the year of breakthrough, the year of getting close to God, the year of moving from glory to glory, you are going to another level. In your office, in your business, you are going to another level. In Jesus' mighty name. In the blood of Jesus. Never be the same again. Anasema kwamba the year of being bigger than your problem. Kwamba mwaka huu tatizo lako unalikanyaga. Tatizo uliokuwa nalo unalipa mgongo. Kama ni ugonjwa uliokuwa nao unaupa mgongo. Manake I remember zamani kuna mchezo tulikuwa nayo ni kwamba anafika hatua mnafanya kama ng'ombe, mtu analala chini kama ng'ombe, afu mwingine anamkalia juu hapa. Sasa wewe utakuwa juu ya ugonjwa wako, utaukanyaga. Ila dhahabu ni sehemu maisha yako. Gold and silver. I'm telling you, I see it clearly. Hata nilipokuwa niko nje pale nikawa naomba, Mungu ananiambia I'm happy. I'm happy. Sasa nimefuta. Kuna wakati mwingine sababu ya maovu uliyoyafanya au jinsi ulivyoanza mwaka vibaya ndio imekupelekea matatizo yote uliyokuwa nayo. Lakini leo umeanza mwaka vizuri. Kama leo umeanza mwaka vizuri, you will never be poor. I see testimony. I see testimony. I see testimony. I see testimony. How